Unachohitaji ni nini? Ni utajiri eh? Si utajiri? Sasa mimi hiyo rupia unayohitaji mimi ninayo. Nikuletee? Hii ndio rupia mwanangu. Hii ukiitumia vizuri kwa nguvu, juhudi, maarifa, mabwana shamba, utatajirika sasa hivi na utakuwa na pesa nyingi sana. Hata serikali imesema kilimo kwanza. Shika. Ukitumia juhudi zako na maarifa yako na ukafuata ushauri wa mabwana shamba, mwanangu utakuwa tajiri sasa hivi. Hii ndio rupia.
Sawa baba.
Sawa?
Mimi nimekuelewa.
Yes.
Ndio vijana. Nimewaiteni hapa na mazungumzo na nyinyi. Mimi nimekuja kwenye mji wenu huu, shida kubwa natafuta rupia. Kwa hiyo kuwaita kwenu, nimeangalia vijana katika mji huu, nimeona nyinyi vijana wawili ndio vijana wajanja wajanja kidogo. Kwa mnaweza kunifanyia kazi yangu ninayohitaji ya kutafuta rupia. Mimi nataka rupia. Sasa kama mtaweza kunitafutia rupia, basi mimi nawapa pesa. Pesa ipo. Nimekuja na pesa cash. Pesa iko kwenye briefcase. Haina shida. Je, mnaweza kufanya kazi hiyo?
Swala rupia.
Ndio.
Rupia inawezekana kupatikana. Rupia tutaileta hapa. Au vipi Chigawa?
Ni sawa. Rupia ipo. Lakini sio tunapata rupia tunaileta alafu ukatugeuka.
Hilo swala halipo.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Chete. Huyu mzee anaishi katikati ya msitu. Kuna msitu mmoja hapa kati unaitwa Dunduma. Yule mzee rupia anazo.
Unasema kweli?
Ni kweli. Rupia anayo.
Eti. Kijana anasema kweli kijana mwenzio?
Unajua katika marafiki zangu wote huyu huwa namwamini sana anapoongea. Blaza, sasa mimi nasema hivi.
Ndio.
Tupe wiki tunaleta rupia hapa.
moja
Ila tusije tukaleta rupia alafu hapa
pesa. Pesa haina shida. Nimekwambia nimekuja na pesa mane cash. Iko hapa kwenye brief. Haina shida. Sasa naomba niwape pesa kidogo ya kutumia siku mbili tatu na nauli ya kwenda huko. Huu ni mwanzo tu. Baada ya hapo mtafaidi, mtaona matunda ya rupia hiyo. Alafu nyinyi nafikiri rupia muifahamu vizuri. Endapo kweli mtaleta rupia hapa, basi na nyinyi umaskini mmeuaga. Mtakuwa mnafanya kazi kwa kutumisha watu tu, sio mfanye nini kazi tena. Sasa Kama mnaweza kufanya kazi hiyo, mimi nipo hapa. Nitasubiri juhudi zenu.
Brother, pia tena.
Naam. Ndio.
Tupe wiki Bwana, tusipoteze muda tu.
moja.
Wiki moja tunakuja.
Nashukuru.
Twende twende twende. Sikia Chigava. Sikiliza. Sikiliza Chigava. Mimi na kitu kimoja. Yule jamaa kama anayo hela keshi, halafu wewe unaona kule rupia itatuletea shida, kwa nini tusiende kuchukua ile ile hela hata kwa nguvu kwa yule Mwarabu?
Ajigai, sikiliza. Rupia ipo. Tena ipo rupia. Afu ili kuhusu swala la Mwarabu, ili ni kesi. Tutanunua kesi bure aji. Cha msingi rupia ipo.
Basi kama rupia ipo, twende tukachukue, tuje tuchukue pesa.
Wenzetu.
Oya. Kama mnavyoelewa maisha magumu sana. Sasa hapa ishu rupia. Umeona? Tukipata tu rupia maisha fresh. Sasa tutaipata vipi rupia?
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Chete. Huyo Mzee Chete anaishi kwenye msitu mmoja hapa huko katikati hapa, unaitwa Dunduma. Huo msitu unatisha vibaya. Tena unatisha sana vibaya sana. Alafu isitoshe tupange tu mbinu ya kuingia ule msitu. Tutauingiaje?
Bana, yenyewe sikilizeni kitu kimoja. Kwa kama huu msitu unatisha, uwe na wanyama, kwa sababu msitu lazima uwe na wanyama. Unakuwa na nyoka wakubwa. Halafu isitoshe vile vile yule mzee anaishi kwenye ule msitu. Wewe unajua amejiandaa vipi, amejipanga vipi yule mzee. Sasa kitu cha msingi tusiende kizembe. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kasiga. Huyo Mzee Kasiga anamiliki bomba. Kwa tutamfuata yule, tutakwenda naye kule. Lakini kabla ya yote kuna mtu mmoja anaitwa Pompi. Kifua kikubwa, miraba 6 hiyo mzee. Hata nguruwe ikatize mbele. Anamaliza biashara. Huyo lazima tuende naye. Kuhusu swala hilo ndoeni shaka, hilo limekwisha. Hilo niacheni mimi.
Sasa kama ndio hivyo, basi mambo safi. Tufanyeni kweli mambo yawe mambo, au sio? Haina kinachobaki sasa.
Washikaji, nimewasikiliza kwa muda mrefu sana. Kuhusu Mzee Kasiga, yule mzee mimi namfahamu, mzee ni noma. Ishu ya bomba tuachani nayo kabisa. Mzee ana kesi kibao, ameshaua watu zaidi ya 30. Swala la Mzee Chete huko Dunduma mwanangu, akufai. Yaani yule mzee ana mizimu noma.
Acha uoga wewe. Kama utaki wewe, sawa? Sisi tunaotaka acha twende. Au mnasemaje washikaji?
Sawa. Bwana huyu asituzingue bwana. Sisi tuko kikazi hapa. Sawa, sisi tunatafuta hela. Tumezaliwa siku hii moja, tutakufa siku moja. Hakuna anayekufa siku mbili wewe. Sasa Faza, najua kikubwa mno kilichonileta hapa jambo la msingi sana. Unajua maisha hapa kwenye mji wetu yamekuwa magumu. Tena magumu sana Faza. Kitu ambacho mimi nimefikiria, tumepata taarifa fulani, kijiji cha jirani watu kule wanavunja mawe, wanapata pesa nzuri tu. Sasa mimi na rafiki yangu Matemange tumekaa tukaona bora twende tukafanye kazi kwa sababu tuna nguvu, kuvunja mawe tunaweza. Sasa nikaona si vyema kama tutaondoka tu na Matemange bila kufika kwa wewe mzazi. Lazima nije kwa wewe mzazi nikupe taarifa kuwa mimi naondoka na Matemange kijiji cha jirani. Kama wiki moja hivi tutakuwa tumerudi hapa na hela baba.
Kwa hiyo Ajikara, hivi ni nani unafikiria ni mtu ambaye unaweza ukamrubuni wewe?
Unajua mimi nakujua wewe vizuri sana. Eh? Tabia zako ni mbaya kabisa. Eh? Sasa umefikia sehemu unataka kumrubuni mpaka mtoto wangu afuate tabia zako wewe, si ndivyo? Eh? Sikiliza. Yaani siwezi kumruhusu Matemange au unaona haya matofali haya? Haya yote. Ni yeye ndio anayefyatua haya. Sasa akishaondoka hapa, unafikiri mimi nani atanisaidia hizi kazi? Eh? Ni nani atakayenisaidia hizi kazi?
Lakini baba, mimi sikuja kwa ubaya.
Lakini nini? Nimesema sihitaji, sitaki kabisa. Na sitaki aondoke. Tena unanichefua. Ondoka bwana. Ondoka. Go. Ondoka brother hell. You are very very stupid. Nenda. Ajgar, go. Yaani umefikia sehemu unataka kumrubuni mtoto wangu eh? Bloody hell. Yani
Baba na mama, mimi kuna swala linanitatiza. Nimekaa nimefikiri kwa maskini wetu tunaoishi hapa nyumbani, nimeona hata bora nianze kupata ushauri kwanza. Kule kijiweni tunapokaa kule kuna dili limeingia. Bwana Jigai na mwenzake huko mmoja wameenda kwa Mwarabu huko, wamepewa issue ya rupia. Mwarabu anataka rupia. Sasa hizi rupia zinapatikana msitu wa Dunduma, ule msitu unaomilikiwa na mzee Chete ule. Na ufahamu sana baba ule msitu, lakini nimeona hata kwanza nje kupata ushauri wazazi wangu ili nijue kwamba niende au nisiende.
Mama Peka Peka.
Be.
Hivi umemsikia mwanao anachokiongea?
Nimemsikia.
Hivi una akili kichwani kweli wewe? Mimi nimefikiri unakuja kuniambia baba ule msitu wa kule nataka niuanze kufanya kazi au nataka nioe. Unakuja kunieleza masuala ya kipumbavu kama hayo. Kiongozi wenu nani?
Bwana Jigai.
Hivi Haji unamfahamu vizuri wewe?
Baba namfahamu, tunaishi naye vizuri maskani pale.
Sasa ni mtoto ambaye ana tabia mbaya ndani ya kijiji hiki. Siku zote anachungulia nake kule kisimani wakati wanapooga. Juzi kataka kumbaka mwanamke mmoja akaja kugundua ni mamake. Ina maana taarifa hizo wewe huna wewe?
Lakini sisi tunaishi naye vizuri kijiweni pale.
Ana tabia mbaya, sio mtu kumfuata. Kwanza mzee Chete mnamfahamu vizuri?
Mimi namfahamu sana.
Yule ni mzee ambaye ni mbaya sana, ana tabia mbaya, ana mambo mabaya sana. Na ndio maana kakaa peke yake katika msitu wa Dunduma kule. Sasa kama mnataka mzikwe bila sisi baba zenu kujua, sawa, nendeni. Ni mtu mmoja hatari, yani ni hatari sana yule mzee, hakuna tena kitu kingine. Unachohitaji ni nini? Ni utajiri eh? Si utajiri? Sasa mimi hiyo rupia unayohitaji mimi ninayo. Nikuletee? Hii ndio rupia mwanangu. Hii ukiitumia vizuri kwa nguvu, juhudi, maarifa, mabwana shamba, utatajirika sasa hivi na utakuwa na pesa nyingi sana. Hata serikali imesema kilimo kwanza. Shika. Ukitumia juhudi zako na maarifa yako na ukafuata ushauri wa mabwana shamba, mwanangu utakuwa tajiri sasa hivi. Hii ndio rupia.
Sawa baba.
Sawa?
Mimi nimekuelewa.
Sasa mfuate huyu Haji Gai, halafu nendeni mkachune ngozi.
Hey, Kasiga.
Nani?
Ah, Haji Gai bwana.
Haji Gai. Njoo na kiti kabisa.
Ah, okay. Njoo. Ah, wewe unakula upepo.
Ah, si kama kawaida.
Na hapo upepo bomba sana kutoka mtoni.
Na wasiwasi gani?
Sawa sawa.
Karibu sana.
Ah, asante. Bwana vipi? Safi. Mambo anasema.
Safi, muonekano wako wewe. Lazima kutakuwa kuna jambo.
Si unajua mzee wa michongo.
Sawa sawa. Lakini najua umekuja kupunga upepo tu.
Hamna, hamna.
Karibu sana.
Poa poa.
Ah, mambo vipi bwana Jigei?
Bwana poa kabisa.
Ukiona umekuja yeye lazima kutakuwa kuna jambo.
Wewe unajua michongo yangu?
Haya, sasa
mimi sina michongo ya kitoto bwana. Sasa
niambie sasa.
Tuache story nyingi. Bwana, kuna issue nilokuja nayo. Hiyo issue tusipotoka tena basi tutoki tena. Issue ya rupia baba.
Bwana Jigei, usipoteze wakati wako sababu ya rupia hata siku moja. Rupia kitu gani ndugu yangu? Huna dili nyingine zaidi ya rupia. Achana kabisa na swala la rupia ndugu yangu. Fanya issue nyingine yote lakini sio rupia.
Sikiliza kitu kimoja. Wewe ukishaniona mtu mzima kama mimi nishatimba maguu kwako, nishafanya uchunguzi wa kina. Mwarabu amekuja kwenye mji wetu. Mwarabu ana hela cash, anatafuta rupia. Na bahati nzuri rupia iliko kwenye kundi letu kuna mmoja hapo anajua iliko. Kwa hiyo kilichonileta kwako, mimi nataka bomba, bunduki tu tukafanye kazi.
Bwana Jigei, bunduki sio kama paka. Unamtoa tu aende nyumba yoyote akale panya. Bunduki ina tahadhari zake, ina uhifadhi wake, na pia vile vile bunduki huwezi ukafanya kitu kidogo sana. Pindipo unataka bunduki yangu lazima na mimi mwenyewe niwepo. Sio bunduki kwenda kufanya kazi. Nafikiri umenielewa juu ya hilo.
Sikiliza bwana. Mpaka mimi naleta michongo hiyo na uhakika. Hiyo kuondoka wewe na bunduki yako sio tatizo. Sisi tunachotaka tufanikishe. Issue ya hela baba.
Sawa, wapi tunaenda kufanya shughuli hiyo?
Shughuli inakwenda kufanyika kwenye msitu wa Dunduma. Ndiko iliyoko rupia kule.
Sawa, kama kwenye msitu ule ndio tunapokwenda, hilo ondoa shaka, hakuna tatizo. Mali zangu mimi siwezi kuhifadhi ndani siku zote, na lazima nifiche msituni. Kwenye msitu wa Dunduma ndipo kuna sehemu nimeficha mimi silaha. Usiwe na wasiwasi. Safari lini?
Yaani hivi nimekufuata, kama mambo yetu yako sawa, twende tukakutane na wenzetu tupange mkakati wa safari.
Sawa, kama swala la ukweli, tuondoke hata sasa hivi.
Mambo ya hela hayo. Oh.
Basi tuondoke.
Shauri lako wewe mama.
Aisee.
Ya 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 bwana do. Ya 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 ya. Ya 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 we yangu do. Ya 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 he he. Kumbe wano wana bwanga do. Ya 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 he he. Kumbe weza hano bwanga do. Ya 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 he he. Kumbe manye bwanga do. Ya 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 he he. Vijana, mnasemaje?
Mganga, tumekuja. Tunataka utuangalizie.
Nataka niangalizieni. Vijana, nyinyi wote safari yenu hii moja. Na safari hii ya kipato. Sawa. Na sasa safari hii nataka niangalie vizuri zaidi huko mnakokwenda, mwanzo wa safari yenu mpaka mtakaporudi hapo. Kwa hiyo nakwenda kwenye kipimo kikubwa tukiangalia kwamba safari hii mbele ina nini. Sawa?
Sawa.
Haika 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 longa kulumena kumoso. Wazi mwatate na mame. Mkagone. Mbezi kagone, mwenjala kagone. Haika la kusigila. Wano wanaweza, wana tambo yao. Lakini waunga weza kukaula. Ino tambo je yedi. Kama iha basi ukigambile. Kama iha ukwame huko. Haika la kusigila. Kulumena kumoso. Genda kagone, genda kagone.